Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Mbeya salama. Vile vile nashukuru kwamba kikosi chetu tulichokuja nacho kipo salama, na tunashukuru pia kwa siku ya leo kwa wote salama na kuamka na afya njema. Kikubwa kwamba tunajua kwamba tuna mchezo na Mbeya Kwanza, tunawaheshimu Mbeya Kwanza. Ni timu ambayo imetoka kwenye daraja ya kwanza kuja Premier, ni timu kubwa na vile vile matokeo yao waliyopata kwenye ligi hiyo. Kwa hiyo nategemea mchezo utakuwa wa ushindani mkubwa na kila mtu anahitaji apate matokeo kutokana kwa sehemu aliyokuwa. Kwa hiyo tahadhari kubwa ambayo tunaichukua kwamba tunaheshimu Mbeya Kwanza na tumekuja kupambana katika uwanja huu wa Mbeya ugenini.
Asante. Wanahabari na mtu yote ana swali kwa team coach?
Kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, ni wachezaji wapi ambao watakosekana?
Wachezaji wetu ambao wanaokosekana ni wale wale tu ambao walikuwepo AFCON ndio watakaokosekana, lakini kikosi chetu chote tulichokuwa nacho Mapinduzi wote wapo.
Dirisha dogo ambalo limefungwa hivi karibuni, pengine mabadiliko ambayo mmeyafanya ndani ya kikosi chenu, tutaraji kuona mkiongeza kitu kwenye mchezo wa kesho?
Hiyo sasa ni kama sisi technical bench tutaangalia nani ambaye anaweza kupambana katika mchezo wa kesho tulivyojiandaa watapambana, lakini na wao ambao walioingia kwenye dirisha dogo nadhani mtazidi kuwaona kwa sababu michezo iko mingi na tuna mechi nyingi, mtawaona.
Mmetoka kuwa mabingwa wa pili au washindi wa pili kwenye kombe la Mapinduzi Cup, tuone likichagiza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mapinduzi Cup kama Mapinduzi Cup na ligi kama ligi. Kwa hiyo sasa hivi tumemaliza Mapinduzi Cup katika nafasi ya pili, ni kweli tumecheza fainali na Simba, lakini sasa tumeelekeza nguvu zetu zote kwenye mchezo wa NBC ambayo ni ligi kubwa kwetu sisi na ligi ambayo inatoa bingwa mkubwa kabisa katika Tanzania ambaye anawakilisha nchi. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya Mapinduzi Cup na ligi hii, lakini vile vile kwenye Mapinduzi Cup ni sehemu ambayo tulikuwa sisi tumechukulia katika asilimia kubwa ya kutengeneza kikosi chetu. Kwa hiyo tumetoka Mapinduzi Cup, kikosi chetu kiko vizuri, tuko vizuri kwa ajili ya kupambana katika mchezo huu.
Kocha, tuamini kwamba Azam FC bado ipo kwenye malengo ya kuhitaji kuchukua ubingwa kwa namna ambavyo mlianza na namna ambavyo sasa.
Kama mechi zingeisha tungekuwa tunasema hatuna matokeo, hatuna malengo ya kuchukua ubingwa. Lakini michezo bado iko mingi na kila mtu kacheza mpaka sasa hivi kuna timu zimecheza michezo 12 12 tu na bado mechi zipo nyingi tu. Kwa hiyo kila mtu anaweza akadondosha pointi na sisi tuna matumaini ya kuchukua ubingwa.
Kwa sababu Mbeya ni sehemu ambayo nimeanza kucheza ligi kuu.
Sawa, kuna swali lolote kwa mwandishi wa habari?
Na tuzungumze kama mchezaji ukiwa mwakilishi wa wachezaji, namna ambavyo wachezaji mmejiandaa kuja kuwakabili Mbeya Kwanza ambao ni mara yenu ya kwanza mcheza nao kwa Mbeya.
Mbeya Kwanza ni timu ngeni ligi kuu, lakini ni timu ambayo ina wazoefu, ina vijana, kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Tumejiandaa na wao naamini wamejiandaa, kwa hiyo tushuhudie mchezo mzuri siku ya kesho, na baada ya dakika 90 bingwa atajulikana.
Tepsi, Mbeya Kwanza wamecheza michezo 11, wana alama 11, ikiwa Azam FC imecheza michezo 11 na alama 15. Si gap kubwa sana. Wachezaji mnaongea nini? Tahadhari yenu, mahadhari yenu ikoje kuelekea mchezo huu?
Sisi kama timu na pamoja na technical staff yetu tuna malengo ya kupata pointi 3 katika mchezo huu. Japo mpewa matokeo matatu, lakini tumekuja kushinda. Japo Mbeya Kwanza ni timu nzuri, ni timu ambayo inafanya vizuri upcoming, lakini inafanya vizuri na wachezaji wazoefu. Lakini na imani mechi itakuwa nzuri, tutapambana kadri tutavyoweza, tutashinda kesho.
Asante, niwashukuru sana. Mimi nadhani tumeishia hapa.